Sana meneja wetu wa SIDO mkoa wa Mbeya, kwa sababu Bwana Mdede amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hivi viwanda vinakuwepo ndani ya mkoa wa Mbeya. Na mimi nikuendelee kukutia moyo, kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia kwa kuanzisha viwanda vingi zaidi ndani ya mkoa wa Mbeya. Naamini baada ya miaka miwili Mbeya itakuwa ndio chanzo cha vinywaji vyote vizuri na vitamu na vile vya spirit ndani ya mkoa wa Mbeya.
Asante. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba kwanza mpaka hivi tunavyozungumza tuna jumla ya wafanyakazi 350 ambao wanafanya kazi na Brew Master. Lakini kama tulivyoona pale nyuma kwamba tunakwenda kufanya upanuzi wa kiwanda ili product katika maana mzigo wenyewe uweze kuwa kwenye chupa ile ya, katika maana ya glass. Yes, ili katika maana ya kwanza kuongeza thamani, lakini pia kuweza pia kusafirisha na soko kuwa kubwa. Kwa hiyo itakwenda sambamba na kuongeza idadi ya wafanyakazi, ajira zaidi. Yes, lakini pia na kusaidia jamii kwa sababu kama kampuni, kama kiwanda tuna jukumu la kurudisha kwa jamii katika maana ya corporate social responsibility. Kwa maana yake tunategemea mwaka huu wa fedha tutafanya hivyo mwaka na kadhalika na kadhalika. Kwenye upande wa mapato, kwa taarifa tumesema tunatoa mapato kitaratibu kabisa. Tumeona bidhaa yenyewe, mzigo wenyewe uko na nembo ya TRA, maana yake kila bidhaa inayozalishwa imelipiwa kodi yake. Tutaendelea kufanya hivyo, lakini kikubwa sisi tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaendelea kumuunga pia mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya, mkuu wetu Juma Zuberi Homera, kwanza kwa kutuhamasisha wawekezaji kwamba tuendelee kuwekeza Mbeya, kwa sababu tunahakikishiwa kwanza usalama wa viwanda vyetu, uhakika wa soko na ushirikiano wa serikali.
Singekuwa katika kiwanda hiki, pengine ningejihusisha katika makundi mabaya, ambapo kiwanda hiki kimetusaidia kujikwamua katika maisha, changamoto mbalimbali zinatusaidia kukwamua. Hata hivyo imetusaidia katika maisha yetu kuwa rahisi, inatusaidia kupata kipato angalau kidogo tunajikimu.
Sisi kama vijana inatusaidia kupata maslahi kwa ajili ya kujijengea wenyewe sisi maisha. Kitu cha pili, tunashukuru kiwanda kwa kuja kukaa karibu na sisi hapa, maana tunafaidika sisi na ambao wako mtaani vile vile, tunasaidia na maskini wengine ambao wako mtaani kupata kazi, kuendesha maisha yao ya kila siku.